Dakika 5 kila mmoja. Mheshimiwa CONDESTER Challe atafuatiwa na Mheshimiwa Pauline Gekul, tutamalizia na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niungane na wenzangu kutumia nafasi hii kukupongeza sana kwa jambo zuri na kubwa ambalo umefanya kuunda kamati ya kizalendo. Lakini pongeza wenzangu, wabunge wenzangu ambao walikuwa ni wajumbe kwenye kamati hii kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya. Sio kwamba mlifanya tu kwa watu wa jimbo la Kwela kwenye jimbo la Malonje, mmefanya kwa ajili ya Watanzania wote. Na naamini hata Watanzania ambao wanasikia mjadala huu wanaendelea kuwaombea. Mheshimiwa Spika, changamoto kama hii ipo katika maeneo mengi sana kwenye nchi yetu. Na katika nyakati tofauti inawezekana wabunge wamekuwa wakija hapo wakielezwa, wakati mwingine kupuuzwa na kutokusikilizwa, ndio matokeo yake yanaleta madhara makubwa kama haya. Mheshimiwa Spika, laiti kama wabunge wangekuwa wakija wakisema changamoto zao hapa zikachukuliwa haraka haraka na watu wakaacha kulindana, Mheshimiwa Spika, yamkini tungekuwa hatufiki kwenye matokeo kama haya ambapo tunaendelea kufika. Mheshimiwa Spika, nimeshawahi kusimama hapa bungeni, ni juzi tu hapa kwenye bunge la bajeti ambapo waziri akiwa ni Jerry Silaa, nikarejea maneno ya baba wa taifa ambayo aliyasema mwaka 1958 na leo narejea tena. Mheshimiwa Spika, baba wa taifa alisema hivi: katika nchi kama yetu ambamo Waafrika ni maskini na wageni ni matajiri, kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwafrika akiruhusiwa kuuza ardhi yake katika miaka 80 au 100 ijayo, ardhi yote ya Tanganyika itamilikiwa na matajiri na wageni na wenyeji watakuwa watwana. Lakini hata kama wageni wasingekuwa matajiri, litaibuka tabaka la Watanganyika, ambao ndo wakina Ifata Ministry hao, matajiri na wajanja. Tukiruhusu ardhi iuzwe kama njugu, katika muda mchache kutakuwa na kundi dogo la Waafrika wakiwa na ardhi na wasiokuwa na ardhi watakuwa ni wengi ambao watakuwa ni watwana. Maneno ya baba wa taifa aliongelewa mwaka 1958. Mheshimiwa Spika, wako Watanganyika wenzetu wajanja ambao ndo wakina Ifata Ministry, ambao wameibuka kwa sababu wana misuli na wana pesa, wanaendelea kusumbua wenzao. Mheshimiwa Spika, mfano tu kwa sababu ya sakata hili la shamba la Malonje. Kule Momba kuna mwekezaji mmoja pia ana tabia kama hii, anafanya matukio kama haya haya na anaendelea kunyamaziwa. Wanataka kuna siku tuje hapa tuanze kueleza mambo mengi, ameshazuru watu, watu wameshaumia, watu wameshateseka. Mimi nafikiri serikali itumie wakati huu kujifunza kupitia kwenye shamba la Malonje, kwenye maeneo mengi ambayo hayako hapa Tanzania ambayo yanapitia changamoto kama hizi, na wabunge wameshawahi kuelezwa. Alafu tabia ya kuwadhihaki wabunge, mbunge akija akaongea hapo anasema ni mambo ya siasa. Mimi najiuliza, rais anafanya jambo gani? Mheshimiwa Rais wa nchi kupatikana ili na watu wote aliowateua, mkuu wa mkoa, nani wote, ni kiongozi wa siasa, ndio akatengeneza mfumo tulionao. Bunge tunafanya kazi kwa siasa. Tukija kutetea watu hapa, kwa nini wanaibua maneno ya kusema ni mambo ya siasa? Kule Momba kuna huyu mwekezaji anaitwa Jihumbi, ameshawahi kuteka watu kijiji zaidi ya watu 50, akawateka, akawanyang'anya simu, mengine ambayo aliyafanya huko anajua mwenyewe. Yupo tu anaendelea, ameendelea kuchukua ardhi ya kijiji. Mheshimiwa Spika, kwa nini tufike hatua wanawake wanabakwa watu kwenye ardhi ya kwao wenyewe? Alafu ni tabia gani watu walitunza ardhi yao wenyewe miaka na miaka, wakazaliwa, babu zao wakazaliwa hapo. Anakuja mtu mmoja tu eti kwa sababu ni Mtanzania ambaye ni bepari beberu, anakuja anaanza kuwatesa wenzake, anaangaliwa tu eti kwa sababu ni Mtanzania, anaruhusiwa kumiliki ardhi mahali popote pale. Kwa kweli mimi nafikiri hata hii sheria pia inapaswa kubadilishwa, kwa sababu kusema Mtanzania anabidi akamiliki ardhi mahali popote inawatesa baadhi ya watu, inawaumiza, ndo matendo kama haya yanaendelea kuja. Mimi nafikiri ni wakati sasa serikali itumie tukio hili la watu wa jimbo la Kwela kujirekebisha na kwenye maeneo mengine ili Watanzania wasiendelee kunyanyasika. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kwa jambo la kiungwana na wajumbe wenzangu wa bunge ambao mlipata hiyo nafasi. Mungu awabariki kwa uzalendo.
Asante sana Mheshimiwa Pauline Gekul, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku.